Kwa laana hii ulionipa lazima nikumalize.
Yaani unavavanya wewe. Hebu acha kuvavanya basi. Unanimaliza, una uwezo wa kunimaliza mimi wewe? Una uwezo wa kunimaliza wewe mzee? Huna uwezo wa kama una uwezo kweli simama. Simama tuzipange turuke kama una uwezo kweli wa kupigana wewe. Nikufyatue kizazi. Mimi sikuogopi, nyanyuka nikuonyeshe.
Let me show you ubwambwalu. Kwa nini wananiita bilionia katili bwambwalu kupitiliza hapa mjini? Wacha nikuonyeshe nikutoe ubongo mie.
Dokta, usiondoke, ngoja kwanza. Hivi unaweza kuniambia ni kitu gani kinaendelea hapa hospitali? Maana usije ukaniachia matatizo mimi hapa. Kama kuna shida ni heri na mimi niondoke.
No, hatuwezi kuondoka wote Dr. Martha. Huu msala wewe haukuhusu hata kidogo. Msala huu ni wa kwangu, mimi ndo natakiwa kuondoka. Nakumbuka kuna wagonjwa bado wanahitaji huduma. Tukiondoka wote hapa tunaweza tukapata kesi kubwa zaidi. Endelea kuhudumia wagonjwa, acha mimi nitoroke.
Sasa unatoroka kitu gani dokta? Eti Sengo. Maana hospitali ni ya kwako. Sasa tuseme unamuogopa Mzee Zumbe. Mzee Zumbe ni mwenda wazimu. Hata wewe mwenyewe unakumbuka maneno aliyokuwa anayasema pale mbele yako. Eti ananitaka mimi alale na mimi kwa milioni 20. Sasa huyo mtu ana akili timamu huyo? Si mwenda wazimu huyo? Kuna mtu anaweza kufanya kitu kama hicho kweli? Hilo swala haliwezekani hata siku moja. Sasa kama wewe unamuogopa Mzee Zumbe wakati hospitali ni ya kwako, ofisi ni ya kwako, wewe ndo mwenye mamlaka, unakimbia alafu unaniacha mimi. Sasa mimi unaniachia msala gani ambao siujui? Ni kitu gani umekifanya wewe?
Tamaa ya pesa Dr. Martha inaweza ikaniingiza kwenye trauma kubwa sana. Baada ya wewe kukataa ule mchongo wa milioni 20, yule bwana aliniambia kwamba kama nitamleta mke wangu basi atanipatia zile pesa kwa mchongo ule ule. Basi mimi sikukataa ile pesa bana. Nikasema okay, ngoja nikuletee mke wangu. Nikachekecha kichwa nikasema no, siwezi kwenda kumchukua mama wile kuja kumdhalilisha kwa kiasi cha pesa hiki. Japo ni pesa nyingi lakini siwezi kumdhalilisha mke wangu. Nikatafuta mwanamke ambaye yuko hovyo hovyo kidogo huko kwenye maklabu nikamleta. Na yule babu kwa sababu akili sijui hana akili yule, alikubali tu kwamba sawa, huu ndo mke wako sawa sawa, akanipa zile hela milioni 20 kaniingizia. Sasa nilivyokwenda kuchungulia kule baada ya zile kelele, nikaona yule bwana kabadilika, amekuwa na rangi sawa na yule mama ambaye nimemleta pale. Sasa hii ni kesi kubwa hii.
Alo, unajua nyinyi ni watundu sana nyie. Halafu mnatafuta matatizo ya hovyo hovyo ambayo hayawezi kuelezeka hata kwenye jamii. Sasa utamweleza nani utumbo wa kimalaya malaya namna hiyo akakuelewa? Huyo mama ni yupi kwanza huyo?
Huyo mama akasema anaitwa Bi Kachala, anasema anakufahamu.
Bi Kachala? Na ndo sauti yake hiyo. Toba!
Toba Mungu wangu. Jichukulie uangalifu Dr. Martha.
Asanteni sana kwa kuungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Cha kufanya, hakikisha unabonyeza neno subscribe kwa wewe ambaye ni mgeni katika channel hii ya Mpemba Backup ili uweze kupata video zetu kwa wakati zaidi.